Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Denis Jenson. Kama ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kwamba una subscribe, una like, una share, pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nita upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Leo kitu ambacho ningependa kushare ni jinsi ya kufanya fedha ikufanyie kazi. Maanake hata ikitokea labda siku wewe unaumwa au hujisikii kufanya kazi, fedha yako ile ikaendelea bado kukufanyia kazi. Kwa hiyo hii ni episode ya pili. Kama bado hujatazama episode ya kwanza, nenda kwenye description, nimeweka link ya episode ya kwanza, uweze kuiclick ile episode ya kwanza uweze kutazama. Kwa hiyo tunaendelea na njia ya pili au jambo la pili ambalo linaweza likaifanya fedha yako ikaendelea kukufanyia kazi. Jambo la pili ni kununua hisa. Ndugu yangu, ukinunua hisa utaweza kufanya fedha yako ikaendelea kukufanyia kazi. Na nini maana ya hisa? Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni au biashara fulani. Mfano labda kampuni labda ya CRDB imetangaza labda inauza hisa, labda tuchukulie inauza hisa 100, na wewe ukaenda DSA ukaenda ukanunua pale hisa, labda ukanunua hisa 20, manake wewe unakuwa ni mmiliki wa kampuni ya CRDB kwa asilimia 20. Manake wewe basi utaweza kuhusika katika kufanya maamuzi. Yaani unapotaka kufanya maamuzi na wewe unaweza ukawa unahusika, na pia pindi kampuni inapopata faida na wewe pia utahusika, utapewa ile faida ambayo kampuni itapata, na pindi kampuni itapopata hasara na wewe utapata hasara. Kwa hiyo kuna faida gani basi za kuwekeza katika hisa? Faida ya kwanza ni gawio. Manake ukiwekeza katika hisa, pindi kampuni itapopata faida, manake wewe utaweza kupata gawio. Na hilo gawio mara nyingi sana huwaga linagawiwa mara moja kwa mwaka au mara mbili baadhi ya kampuni. Kwa hiyo pindi ile kampuni ambayo itapata faida kulingana na wewe na asilimia zako, labda uliwekeza asilimia 20, kwa hiyo mwenye asilimia nyingi pindi kampuni itapopata faida yeye atapata faida kubwa, na mwenye asilimia chache pindi kampuni itapopata hasara naye atapata hasara ndogo, na pindi kampuni itapopata faida atapata faida ndogo. Kwa hiyo pindi unapoenda kuwekeza katika hisa, manake kuna gawio ambayo inakuwa inapatikana labda kila baada ya mwaka, labda nagawa gawio mara moja pindi kampuni ikifanya vizuri au ikifanya vibaya. Ikifanya vibaya manake hautaweza kupata gawio, lakini hisa zako zinaendelea kubaki pale pale. Labda ulinunua hisa 20, lakini kwa mwaka huu labda kampuni ikapata faida, manake zile hisa zako faida ambayo watapata watagawa kwa watu wote wana hisa, lakini hisa zako zitaendelea kuwa pale pale, manake ile ni faida ambayo inapatikana. Na faida nyingine ya pili ni ongezeko la thamani. Tuchukulie mfano mwaka 2009 kampuni ya NMB iliuza hisa zake 600, lakini saizi hisa za kampuni ya NMB ni shilingi 2900. Kwa hiyo hapo utakuja kutambua kwamba mtu aliyenunua mwaka 2009 hisa za kampuni ya NMB, manake labda alinunua hisa moja, manake amepata faida ya shilingi 2300 kwa hisa moja. Hebu tuchukulie mtu ambaye amenunua labda hisa 50 au alinunua hisa 100, kwa hiyo utazidisha hapo utaona anapata faida kubwa sana. Manake ni ongezeko la thamani. Manake ukiwekeza katika hisa kuna ongezeko la thamani la ile fedha yako. Manake ukiwekeza labda kwa mwaka ulinunua labda tuchukulie mfano ulinunua hisa moja kwa shilingi 600 au 700, na baada ya mwaka hisa moja ikaweza kuuzwa 1500. Kwa hiyo unakuta hapo kuna ongezeko la thamani ambayo kuna pasenti ambayo imeongezeka hapo. Na faida nyingine ya pili ya kununua hisa ni dhamana. Pindi utapo hata saizi ukiwa na hisa labda za kampuni NMB au CRDB, kwa unakuta pindi unapohitaji kwenda kukopa mkopo labda benki, unazitumia zile hisa zako kama dhamana. Manake huna haja kwenda kuandikisha sijui nyumba, sijui kwenda kuandikisha sijui kiwanja, hapana. Hisa zako zile zinatumika kama dhamana. Manake unapokwenda kuhitaji mkopo, bwana, mimi na hisa labda za shilingi labda milioni 2, mimi nahitaji mkopo wa shilingi milioni 1, kwa wanakupa, lakini wanakuwa wamezishika zile hisa zako. Pindi utaporudisha fedha yao wanakurudishia nini? Hisa zako. Kwa hiyo pindi utakaposhindwa labda kulipa ule mkopo wao ambao ulikuwa umekopa, maana wataziuza hisa zako. Faida nyingine ni mali ambayo inahamishika. Tuchukulie mtu ambaye amenunua labda hisa za shilingi labda milioni 1, na baada ya miaka labda mitatu Akawa na shida na ile hela yake, manake ataenda kuziuza hisa zake. Lakini labda tuchukulie alinunua hisa za shilingi milioni 1, lakini alipoenda kuziuza hizo hisa zake alipokuwa anahitaji fedha, manake labda akapata labda milioni 2 au milioni 3, manake ameweza kuhamisha zile hisa kwenda kwenye fedha, kuzibadilisha hisa kwenda kwenye fedha, manake ameziuza kwa watu wengine. Kwa hiyo faida kubwa sana ya hisa ni kwamba ni mali ambayo inaweza kuhamishika haraka. Manake ukiwa nayo hapa saizi ukataka ubadilishe iwe fedha au uziuze hisa zako, manake unaenda unaziuza tu hisa zako, wanakupa fedha yako. Na faida nyingine ni akiba, manake unakuwa unajiwekea akiba. Ukinunua hisa saizi labda ukasema hizi hisa nitakuja kuziuza labda baada ya miaka 3 mbele, manake utakuwa umejiwekea akiba. Ile kampuni labda ikafanya vizuri, manake utakuwa utapata faida kubwa sana. Lakini tofauti na ile ukiwa umeweka benki kwa mwaka mmoja, ukaona unajikuta fedha yako haitaongezeka zaidi zaidi, fedha yako itapungua. Lakini ukienda ukanunua hisa, manake pindi ambapo ukachagua kampuni ambayo inafanya vizuri, kampuni ikapata faida kubwa, na wewe manake utapata faida. Hasara za kuwekeza katika hisa. Pindi ambapo wewe utachagua kampuni ambayo inafanya vibaya, itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kupata hasara. Tuchukulie mfano, mtu labda alinunua hisa za shilingi 500,000 na hisa moja alinunua kwa shilingi 800, na baada ya muda fulani au baada ya mwaka akahitaji kwenda kuuza hisa zake. Atajikuta kwamba hisa moja alinunua 800, lakini kwa vile alifanya uchaguzi mbaya katika kuchagua kampuni, ile kampuni ikawa imeshuka thamani, hisa zake zimeshuka thamani, hisa moja ikawa inauza shilingi 500. Kwa hiyo utajikuta amepata hasara ya shilingi 300 nzima. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana katika uchaguzi wa kampuni gani au biashara gani sahihi ya wewe kwenda kuwekeza hizo fedha zako. Maana hapo unaenda kuwekeza fedha zako, maana ili fedha yako iweze kukufanyia kazi wewe. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana katika uchaguzi wa kampuni sahihi ya wewe kwenda kuwekeza hisa. Usiende kuwekeza bora kampuni tu. Kwa hiyo jifunze vigezo gani vya msingi vya kuzingatia ili unapohitaji kwenda kuwekeza hisa katika kampuni yoyote ile, maanake vitakuja vigezo sahihi sasa vya wewe ambavyo vitaweza kukuongoza wewe pindi ambapo utaenda kuwekeza hisa katika kampuni yoyote ile, ili uweze kuchagua kampuni sahihi ambayo itaweza kukupa faida kubwa sana. Mambo ya kuzingatia unaponunua hisa. Jambo la kwanza ni performance ya kampuni, manake utendaji kazi wa hiyo kampuni. Kuna kampuni unakuta kampuni na utendaji kazi wake mbovu, na hapo obvious wewe utakwenda kununua hisa zako, manake utapoteza fedha yako, utaweza kupata hasara. Kwa hiyo unatakiwa uangalie performance ya kampuni, manake nitakuwa jambo la msingi ambalo unatakiwa uangalie kwamba hakikisha kwamba kampuni ambayo inaenda kuwekeza, manake performance yake inazidi kupanda kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi performance yake kupanda. Na kitu kingine cha pili ni wakati wa kununua hisa. Kuna wakati ambao mtu labda hisa zimepanda bei sana, ndio mtu anaenda kununua, obvious pale utajikuta unapata hasara. Hakikisha kwamba unaangalia hii kampuni ina performance nzuri, lakini hisa saizi zimeshuka bei. Kwa ule ni wakati sahihi wa wewe kwenda sasa kununua hisa katika hiyo kampuni. Lakini ukiona hisa zimepanda thamani sana, wewe ukaenda kununua utapata hasara. Sababu gani? Labda tena ya kampuni labda hisa thamani ya hisa zikaja zikashuka, maana yake utapata hasara na ukahitaji kuziuza, utapata hasara. Kwa hakikisha kwamba unaona hii kampuni inaweza ikafika mbali na performance yake ni nzuri, lakini hisa sasa hizi zimeshuka bei, labda kutokana na matatizo. Mfano labda sasa hizi kutokana na janga la corona kampuni nyingi zimeshuka, performance yake imeshuka. Kwa hiyo ukienda pale kununua hisa kwenye zile kampuni, manake pindi ile janga la corona litapokwisha, zile kampuni zitapanda tena thamani juu. Kwa hiyo unatakiwa uangalie ni wakati gani sahihi wa wewe kununua hisa. Kisha kwamba unanunua hisa pindi ambapo soko la hisa linakuwa limeshuka chini, kampuni hiyo thamani ya hisa zake zinakuwa zimeshuka, wewe ndio ununue hisa sasa pale. Pindi zitapopanda juu, wewe ndio unakuwa sasa na uhuru kama unaamua labda kuziuza hisa zako au kutoziuza. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi sana kuzingatia pindi unaponunua hisa. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo ni njia ambayo unaweza ukaifanya fedha ikakufanyia kazi. Je, umependezwa na video hii? Kama umependezwa na video hii, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe kama bado hujasubscribe na kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nita-upload video mpya. Na pia usisahau kushare kwa mwenzako video hii ili na yeye aweze kujifunza. Episode ya 3 inakuja hivi karibuni ambayo itaenda kuelezea ni njia gani nyingine ya tatu ambayo unaweza ukaifanya fedha yako ikakufanyia wewe kazi. Maana hata ikitokea siku unaumwa au huwezi kufanya kazi, ile fedha yako ikaendelea kukufanyia wewe kazi. Asante sana.